Tujiandae kwa mechi.
Kwenye mchezo uliopita Aziz Ki alionekana kama kuwa fiti sana. Lakini kwa sasa hivi tumemwona mazoezini, pengine kwa namna hiyo
Yeah. Unajua ile mechi shekhe, ukiangalia vizuri kulikuwa na safari ya wachezaji kusafiri kutoka timu ya taifa kuja kwenye ngazi ya vilabu, lakini pia hali ya hewa ya Ethiopia. Unajua sisi Yanga tumefika level fulani baada ya kucheza hii michuano, tumepunguza sana kulalamika. Yaani huwezi kujielezea kila kitu bwana, hali ya hewa huku ni nzito, sijui nini. Sisi hatutaki kutujua. Ukizungumza sana vitu hivyo unatengeneza excuses kwa wachezaji kwamba tusiperform kwa sababu hali ya hewa sio nzuri. Tusiperform kwa sababu tumechoka. Sisi tumekubaliana kama viongozi tupambane. Mpira wa Afrika ni mgumu, tupambane. Ndio maana sasa tukirushiwa hata maji huwezi kusikia Yanga kuja imelalamika. Tumepigwa maji hapana. Sisi tumepigwa mabomu tumenyamaza. Yaani sisi mpira wa Afrika ni mgumu, mpira wa Afrika sio lele mama. Hii CAF Champions League huku sio lele mama. Ndio maana tumekwenda Ethiopia, sisi tumeenda malengo yetu, tumeshinda, tumerudi. Hamna tulicholalamika. Hatutoka hali ya hewa ilikuwa hivi, wale wa Ethiopia shehe, hata mechi walikuwa wanakataa isionyeshwe. Hapakuwa mazingira kwamba ni mazingira rafiki mlivyokuwa mnaona. Simuona mechi siku ilivyokuwa live, kama kamera moja hivi inashuti huku na huku. Walikataa hata vifaa vya Azam kuingia pale kuonyesha mechi. Kwa hiyo hapakuwa na mazingira rafiki.
kunako kulikuwa kuna amani.
Lakini ukicheza sana hii Champions League ukajifunza, unagundua haya sio tena vitu vya kukuumiza kichwa. Wewe utakutana navyo tu. Yaani ni vitu vya kawaida. Wewe focus kwenye mechi. Ndio maana sisi unasema wewe unapigwa maji unalalamika, maji water.
Na kauli imemfikia rais wa CAF hiyo.
Si uchukue unywe. Hajui kwanza kama tukio timu zilikuwa na mpira unachezwa siku hiyo. Mashindano ya CAF haya madogo haya nini haya, anafuatilia mkurugenzi wa mashindano wa CAF, rais wa CAF anafuatilia Champions League. Ukimuuliza mpira atakwambia lakini ama mengine hayo. Ndio maana akamgeukia ule mkurugenzi.
Aliuliza akamwambia mcheza aliuliza kwamba mcheza ugenini au nyumbani.
Kuna mechi gani inachezwa? Yaani haijui. Aya, muongo wewe, aliuliza kwanza walicheza kweli? Yaani hana ratiba kwa sababu sio kazi yake. Hiyo ni kazi ya mtu wa mashindano wa CAF, ndio anafuatilia, anatia kwenye website. Yeye hata hajui, yeye Champions League anaangalia timu zake za Champions League, sababu hiyo ndio kielezo cha ubora wa mpira wa Afrika CAF. Yaani hawezi kuja mgeni hapo akamwambia tazama kombe gani. Ukienda Ulaya unaambiwa UEFA Champions League ndio kielelezo cha mpira wa Ulaya. Kwa hiyo rais wa CAF ana focus na CAF Champions League. Na ndio maana ukimuuliza swali pale, Yanga amecheza Ethiopia, atakwambia yes. Yanga amecheza Ethiopia na wameshinda moja.
Kwa pale ni kama amewakataa hivi.
Sio amewakataa, hajui shekhe, mbona ngoma maneno? Hajui kama walicheza. Ndio rais wa CAF. Kwa hiyo hii Champions League msisi tunashiriki hata kesho Jumamosi inshallah atakuwa na taarifa kwamba Yanga wanacheza ama Zanzibar.
Kila la heri.
Asante.